Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Matukio ya hapo awali ya Naibu Rais Rigathi Gachagua kutohudhuria shughuli rasmi za kiserikali inaashiria kutokuwepo kwa maelewano kati ya rais na naibu wake. Lakini hivi majuzi wawili hao walionekana pamoja, naibu rais akimwaga rais kuelekea Marekani kwa ziara rasmi ya kiserikali. Hivi ni kweli kuna tofauti kati yao? Mwandishi wetu Franklin Morande anatuarifu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, and your deputy.
Ni zaidi ya siku 638 tangia William Ruto na Rigathi Gachagua kuapishwa na kuchukua hatamu ya uongozi hapa nchini. Ruto amekuwa naibu wa rais wa kwanza kushinda katika uchaguzi wa urais katika historia ya Kenya. Na Ruto alimchagua Rigathi Gachagua kuwa naibu yake. Kwa sasa uhusiano wa wawili hawa unakisiwa kudhoofika tofauti na hapo awali. Hivi majuzi Rigathi Gachagua ameonekana kususia hafla mbalimbali za kiserikali kinyume na hapo awali ambapo ingekuwa vigumu kumkosa katika hafla rasmi za kiserikali. Katika hafla ya upanzi wa miti nchini kote iliyoandaliwa katika kaunti ya Bomet ambayo ilifaa kuongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua ilianza na kukamilika bila uwepo wake. Hafla nyingine iliyosusiwa na naibu wa rais ni safari yake Yoweri Museveni, rais wa Uganda hapa nchini. Gachagua alitarajiwa kumpokea Rais Museveni katika uwanja wa Jomo Kenyatta ila hakutokea. Kutokana na hali hii, ilimbidi waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kumpokea Rais Museveni humu nchini. Hata alipokuwa akiondoka nchini siku ya Ijumaa, Museveni alisindikizwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na kinara wa upinzani Raila Odinga. Kutokana na hali hii, Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na naibu wa rais kutoonekana katika hafla muhimu za kiserikali. Lakini hivi majuzi Rais Ruto alipokuwa akiondoka nchini kuelekea Marekani, naibu wake Rigathi Gachagua alikuwepo kumsindikiza. Kuyazungumzia madai ya kutokuwepo katika hafla rasmi za kiserikali, Rigathi alisema kwamba migawanyiko ya kisiasa katika viongozi wakuu wa Mlima Kenya ndiyo sababu haswa ya yeye kutoonekana. Aliongeza kuwa alichukua likizo ya wiki moja ili kufunga na kutafakari kuhusu taifa hili na maslahi ya eneo la Mlima Kenya.
Is when I had taken 7 days away for prayers and fasting, meditation, and reflection in the heart of Mount Kenya Forest. No phone, nothing. And nobody could disturb me. I had given clear instructions because I wanted to reflect and meditate about the state of our nation and the welfare of the people of this region.
Usemi huo wa naibu wa rais umewaacha Wakenya wakijiuliza maswali iwapo wawili hawa bado wanazungumza na kufanya kazi pamoja kama hapo awali. Macho yote yapo kwao wikendi hii wanapoelekea katika kaunti ya Bungoma kuhudhuria sherehe za Madaraka. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Morande Franklin.